Wamechoshwa na uongozi wa Samia. Tumechoshwa na uongozi wa Samia. Listen, haijalishi ni watu wangapi mtatukana. Me, I don't care. Kwa sababu mimi nasimama kwenye haki tu. Sijavunja sheria na maandamano yako kikatiba. You understand? Maandamano yako kikatiba. Hasa kwa serikali ambayo ni pumbavu. Haijawahi kutokea siku za uhuru watu kuambiwa wakae ndani. Tanzania ni vitu vya kujiuliza kila siku nitasema, hata kama hatujasoma kiasi gani, lakini tuwe na uwezo wa kupambanua mambo, wa kuweza kureason baadhi ya vitu, hata kwa udogo tu. Hata kama ni washamba na ni mambulula kiasi gani, lazima tuwe na uwezo wa kupambanua mambo. Si unanisikia? Wala leo msimblock mtu yoyote, mwacheni, acheni, waacheni. Waacheni, mimi na wamudu, waacheni, msiwablock, waacheni. Waacheni waeleze hawa mambulula. Hata kama hatuna akili kiasi gani, hata kama sisi ni wapumbavu kiasi gani, lakini at least tuwe tuna uwezo wa kureason baadhi ya vitu vidogo. Hatujawahi kuwa na lockdown kwenye sherehe za uhuru. Je, tujiulize, ni kosa kudai haki? Wao wanadhani kwamba wametuweza, wameweza leo. But I'm telling you, hawajaweza kitu chochote. Nisikilize mimi ninachokwambia, hawajaweza kitu chochote. Hawajaweza kitu chochote. Na bomu linakuja la hatari. Msiblock mtu, acheni mbulula yote anaongea, mwacheni, mwacheni, mwacheni. Maana hata kitu ambacho tunakiongea hapa tunalitetea hata ile lenyewe. Tumeandika barua. Sasa kwa kuwa Samia amezoea ukatili na ndio huyo ambaye ametuulia ndugu zetu, kama mtu ameweza kuua ndugu zetu na asiseme sorry, japo tungekataa hata hiyo sorry. Je, anaweza kukubali kwamba tumepeleka barua? Uliona wapi? Uliona wapi? Ulionaga wapi? Kipindi cha sherehe za uhuru watu wananyimwa, kwa sababu sherehe za uhuru watu tumezoea kila mtu anaenda fanya kazi zake, si ndio? Watu wanaenda wanafanya zao kazi zao kama kawaida. Moderator, naomba mpandisheni mpandisheni my brother twa. Tumezoea watu wanaenda kufanya kazi zao za nani, za nani? Za kujipatia vipato. Lakini ni mpumbavu tu ambaye atakubaliana na kitu ambacho serikali ya Tanzania inafanya. Ni mpumbavu tu na ni mwenda wazimu tu ambaye atakubaliana. Unajua watu wangapi leo wamekosa kufanya biashara? Kwa sababu siku za uhuru watu wanafanya biashara zao kama kawaida, Kariakoo watu wanafanya biashara. Lakini huwezi niambia kwenye akili yako ilivyo pungufu eti unasema eti umewaweza wananchi. Wewe ni taira, unajua eh? Ni taira, ni taira. Hawa watu hata mkiwaambia tuje nao debate tuanze ku reason vitu, hawezi, kwa sababu ni mambulula mataira. So mimi niwaambieni, sikiliza, nisikilize kinachokwambia mimi. Nisikilize mimi ninachokwambia, hata kama nina elimu ndogo au niko vipi. Hata kama sijui nikoje, nisikilize ninachokwambia, hatujashindwa. Kama ishivyo Mungu mwenye roho za wote wenye mwili, hatujashindwa. Hatujashindwa, hatujashindwa. Kama tuna uwezo wa kufanya serikali, nisikilize, sikiliza hichi, nisikilize hichi. Ni mpumbavu tu ambaye atakuja atasema kwamba watakuja kushabiki kwamba kiko wapi? Nakuja kuleta ushabiki wa kipumbavu. Kiko wapi atasema hivyo. Lakini haya majitu nimewambia hayawezi kufikiri, hayafikiriaje hata siku moja. Haya, wanaoikosoa serikali ni wanaharakati. Basi 90% ya Watanzania wengi ni wanaharakati. Kwa sababu sisi wote tunapenda haki. Watanzania hatujashindwa. This is for sure, I'm telling you, hatujashindwa. Na Mungu yuko upande wetu. Majibu tayaona soon. Soon. Tulisema hivi, kuna kitu ambacho nafikiri watu wanasahau. Tulisema hivi, maandamano ni maandamano endelevu bila kikomo. Na hata kwenye barua ambazo tuliandika mpaka ikafika Ikulu, hiyo ambayo wanasema hawajaiona, barua ilifika Ikulu.
iliwafikia mpaka taasisi ya jeshi la polisi, wanasema hawajaiona. Ni kwa sababu wana akili zao zimejaa rushwa, zimejaa dhuluma, zimejaa unyang'anyi, zimejaa utesaji, zimejaa uoneaji. Hicho. Brother Mwaipaya, toa embo ni mute ndugu yangu, karibu.
Asante. Kwanza ni kupongeze na niwapongeze Watanzania wote kwa ushindi mkubwa wa leo, kwa sababu kile ambacho tulikuwa tumepanga tumefanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Sisi tulitaka shughuli za nchi zisiendelee na hakuna kilichoendelea. Maduka yote yamefungwa, shughuli zote kumbi za starehe, usafiri mjini haukuwepo, hata bodaboda ilikuwa changamoto kupanda bajaji, na hata Watanzania wamelalamikia usafiri siku hii ya leo, bodaboda, bajaji na daladala zikufanya kazi. Hicho ndicho ambacho tunataka tufikishe ujumbe kwamba kila Mtanzania ajue kwamba madai ambayo tunadai ni madai ya msingi na serikali inapaswa kutusikiliza. Na leo ilikuwa ni uzinduzi, tumefanya vizuri sana. Kwa hiyo inapaswa tuendelee kuwa wamoja. Mtu atakapoenda kinyume na sisi, atakapokosea, atakapoenda tofauti, tumueleweshe, tusafiri katika njia moja ya kufuata ushindi mkubwa ambao tunautafuta. Sisi tunatafuta nini? Tunataka haki ya ndugu zetu waliouawa siku ya tarehe 29, yale madai ya msingi kabisa ya Tume Huru ya Uchaguzi, katiba mpya, kupinga utekaji.
Onyinye.
Hayo hayajakamilika. Sisi hatukuandamana tarehe 29 ili tuuawe. Sisi hatuandamani hatujaandamana siku ya leo ili kuzuia siku ya uhuru. Tumeandamana kudai madai yetu ya msingi. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza hatujapata majibu ya madai yetu, hayajakubaliwa. Hatujapata tume huru, hatujapata katiba mpya, hatujapata mahakama huru, hatujapata ndugu zetu waliotekwa, hatujapata miili ya ndugu zetu waliouawa tarehe 29. Bado hatujapata, bado viongozi wote waliojiweka madarakani hawajajiuzuru. Samia hajajiuzuru, wabunge hawajajiuzuru, madiwani hawajajiuzuru, wenye viti wa serikali za vijiji na mitaa na vitongoji hawajajiuzuru, kwa sababu hayo ndiyo madai yetu sisi kama wananchi, bado hajafanyiwa kazi. Kesho tuko mzegoni. Cha msingi tusichanganyane. Nimeona kuna mkanganyiko, yani tumeanza kugombania fito. Kama Dar es Salaam ni kubwa, Tanzania ni kubwa. Kama kuna watu wanasema wataenda UN, tuwaache waende UN. Kama kuna watu wataenda Mnazi Mmoja, tuwaache waende Mnazi Mmoja. Dar es Salaam peke yake na watu zaidi ya milioni 3. Hao watu ni wengi kweli kweli. Kwa hiyo tusigombaniane fito, tusiingie mkenge wa kuanza kujibizana kwenye mitandao ya kijamii.
Samahani brother Twa, Nilimwona Sama kuna mahali fulani akiwa na hasira sana.
Naam.
Nilipita kwenye live fulani. Mwiteni Sama, mwambeni atulize nani hasira, atulie, hii tumeshinda. Yaani asipaniki, mwambie asipaniki. Yaani hii mechi ni hii mechi laini sana.
Yes.
Mwambieni kakaangu Sama kama anaweza akaja hapa aje hapa. Nimwambie jambo. Mwambieni hii mechi laini mno. Asipaniki. Don't panic brother. Yaani hao watu ni kwa akili mpaka sasa hivi kwanza tumewazidi. Ile kama ni magoli ni 10-1 kwa sababu hiyo moja yenyewe tumewapa kwa sababu walizuia ndugu zetu kwenda kufanya biashara. Wamezuia shughuli za jamii kuendelea kama kawaida. Wanadhani kwamba wamefanya jambo la maana, kumbe ni ututusa na ni ubumunda. Na wote ambao wanafurahia wanadhani kwamba eti wameshinda. Ni upumbavu. Ni kijana tu mpumbavu anaweza akasema kwamba eti manani serikali imeshinda, kumbe ni hasara. Karibu bro. Onyinye, I see you.
Asante.
I see you my sister. Yeah.
Thank you. Asante sana. Sasa kila mtu afanye hii kazi, ni kubwa sana. Kama kuna watu watahamasisha waende kwenye ofisi ya kata waende, ofisi ya kijiji watu waende. Tanzania ni kubwa sana. Kwa hiyo kila mtu ambaye anafanya jambo jema kwa ajili ya kuisaidia nchi yetu, tukipishana lugha tusonge mbele, tusionekane, yani tusiwaruhusu serikali na CCM hata dakika 5 wagonge cheers eti ona sasa wanagombana wenyewe wale maboya. Hapana. To focus, tuikomboe nchi yetu, tutafanikiwa. Tukianza leo, kesho watu tutoke. Kama kuna mwingine atajisikia UN ni jirani aende UN, wengine tutaenda Mnazi Mmoja, tutaenda Mnazi Mmoja. Lengo letu ni kuhakikisha tunaipata Tanzania mpya ambayo tunahitaji. Madai yetu serikali inatusikiliza. Serikali hii tumefanya nayo maliziano, haijasikiliza. Viongozi wa dini wameshauri, hawajasikiliza. Njia pekee ya kuifanya serikali ya Chama cha Mapinduzi ipige magoti itusikilize sisi wananchi ni hii ya kuparalyze Kwa hiyo kaka Nuruvaz, tunafanya kazi nzuri sana, tujipongeze. Leo tumefanya kazi nzuri wa kugonga cheers, sasa hivi agonge cheers. Yeah, yani leo tumefanya kazi nzuri kabisa. Kama unaweza kula sasa hivi ubwabwa wa maini, kula ubwabwa wa maini, agiza kinywaji, jipongeze, piga kifua kwamba tumefanya kazi nzuri. Kesho tunaamka na moto ule ule. Kwenye status yako, rafiki yako, girlfriend yako, girlfriend wako, boyfriend wako, shangazi yako, familia yako, wapigie simu, waambie bado hatujamaliza kazi ambayo tunaifanya ya kuipigania Tanzania mpya. Tutembee kifua mbele. Kesho kama kawaida, kesho ni siku ya kazi. Watu wa mjini nendeni town, mkifika town na sio mpige show sijui kama namba haitoshi, pigeni show ya dakika 5 tu. Sisi tunataka video, chukua video tutasambaza. Kama leo show imefanyika Mbagala, kesho tupo Kigamboni, tutafanya hivyo Tabata, tutafanya Mwanza, Arusha. Kila siku ya Mungu tufikishe ujumbe, tuhakikishe simu zetu,
Nimeingia live na shangaa eti nipo hapa juu.
tuhakikishe simu zetu tunachukua kila.
Moderator, moderator msipandishe kila mtu, angalau huyu mwenyewe ajui kama yuko juu. Mshusheni huyo. Shusheni. Shusheni. Mtu anaomba request ajui kama anataka kupanda.
Kwa hiyo kila tukio ambacho tunafanya yani kuchukua video, kupiga picha ni kutunza risiti.
Tuendelee tu.
Lazima tutunze risiti, tuposti. Ukiposti huko Dar es Salaam unahamasisha watu wa Arusha, Mwanza, Dodoma wajue Dar es Salaam kuna kitu kinaendelea. Tusifanye maandamano ya asili, lazima dunia ijue kile ambacho kinaendelea. Mabango ni kitu cha muhimu kweli kweli. Niwapongeze watu wa Mbeya, wamefanya vizuri leo.
Yes. Watu ambao wamefanya vizuri sana.
Arusha, yes, Arusha wamefanya vizuri sana. Dar es Salaam kwa wale ambao mmetoka, lakini hata mkiona mpo 10 mna mabango yenu, chukua simu rekodi, kwa sababu wengine wapo nyumbani hawajatoka. Nyinyi 10 watu wengi sana, mpo watatu, onyesha bango lako, ujumbe wako, watu watausoma. Sisi tutapost, tutasonga mbele. Kwa hiyo leo tumefanya kazi nzuri sana. Mimi nina amani kweli kweli, yaani mimi nina amani kweli kweli, nina amani kweli kweli. Mungu awabariki sana kwa watu wote ambao wameshiriki kwa namna moja ama nyingine siku hii ya leo. Tusonge mbele siku ya kesho, tutaendelea kuhamasisha. Ukipita kwenye akaunti zangu zote nimeposti kilichotokea leo, na mimi sijaweka habari ya muda mrefu, nimeposti habari 4 tu za msingi ambazo zimetokea leo. Kwa hiyo sikutaka kupotosha mtu, sikutaka kuzua taharuki. Kwa hiyo kesho kutakucha, mambo ya kesho tutaendelea nayo. Kwa hiyo Nuruvaz, big up, kazi njema, tunafanya vizuri mpaka watanyoosha mikono. Thank you. Wenye nchi ni wananchi, yani sisi wenye nchi, sisi wananchi ndio wenye nchi. Thank you.
Niwaambie hivi, jamani, mtu yoyote ambaye yuko amekuwa discouraged, tafadhali chukua courage kutoka kwetu. Hatujashindwa. Narudia tena, hatujashindwa. Mwogope mtu ambaye anakusababisha uchukue jeshi lote afu utandaze mtaani, utasema tuko Palestina. Ogopa sana hiyo nguvu ya wananchi. Sasa tuone kama kesho watazuia tena watu wasinani wasitoke kwenda kwenye shughuli zao za kawaida.
Kaka Nuruvaz, naomba niongee dakika 2 alafu nikimbie, nimejibanza mahali.
Karibu.
Okay, kabla ya kuzungumza naomba niombe kwa kumshukuru Mungu. Jana tuliomba karibia wiki ya jana yote, wiki iliyopita na wiki ilipoanza tulikuwa tuna maombi ya kumuomba Mungu kwamba tunamuomba ushindi.
Sogelea mic yako vizuri kwa sababu kuna watu wako 1200 huku nani? I mean TikTok, I mean Instagram.
Yeah, ninachosema ni kwamba tulikuwa tukimuomba Mungu kwamba Mungu atufanikishe na Mungu atuwezeshe. Sasa naomba niombe maombi ya kumshukuru Mungu kwa hili lililotokea leo. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya uweza wako. Tunakushukuru kwa ajili ya mamlaka yako. Njia zako hazichunguziki. Labda wengi tulitarajia kuona umati wa watu nje kule, lakini Bwana, wewe yale ambayo tuliyazungumza kuparalyze uchumi wa hii serikali ili waanze kupata shinikizo la kuachia, tumeliona leo. Hakuna duka lililofunguliwa, hakuna mabasi yaliyosafiri, kila kitu kimesizi. Na Mungu wetu, asante kwa nguvu hiyo ambayo Bwana imetanda juu yetu, utiisho ambao umeweka juu yetu, hayo yote yale ambayo umeweka juu yetu Bwana, umeweka utiisho usio wa kawaida, wanatuogopa visio vya kawaida, na huu utiisho Mungu unatoka kwako.
Tunashukuru kwa ajili ya utiisho, tunakushukuru kwa ajili ya nguvu zako, tunakushukuru kwa ajili ya courage, maana hatujashindwa bali tumeshinda. Huu ni ushindi mkubwa, na kesho tunaendelea tena, maana tunapata ushindi mkubwa, na hii serikali inakwenda kuanguka, inakwenda kucollapse, CCM inakwenda kuanguka. Hakuna jiwe litasazia juu ya jiwe katika jina la Yesu Kristo. Hakuna jiwe litasazia juu ya jiwe. Kila gharama ambayo ilipatikana tarehe 29 inakwenda kulipwa na hii serikali haramu katika jina la Yesu Kristo. Mungu tunakushukuru, maana wewe ni Mungu mkuu na unaweza yote. Pokea sifa hapo. Yesu, pokea sifa. Glory, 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 glory to you, O God, in Jesus mighty name. Baba, asante, tunakushukuru na kukuinua katika jina la Yesu. Kaka Norvas, neno uliolipata neno hilo la tumeshinda ni ufunuo.
He is Jehovah Yahweh.
That is the revelation. Tumeshinda, hatujashindwa. Tulisema tuna paralyze serikali, wamefunga everything. Utiisho ulioko kuwa nje kule ni utiisho mkubwa, wanatuogopa visivyo vya kawaida, na kesho hali inaendelea ile ile. Wakiachilia mwanya, tuko Kariakoo, tuko Mnazi Mmoja, tuko sijui kokote kule, wakiachilia tu mwanya, lazima Samia aanguke na genge lake lote. Amen.
Narudia tena. Narudia tena. Narudia tena. CCM, kama mnadhani tumeshindwa, mnajidanganya. Leo kuna watu walikuwa wanategemea kuingiza pesa, hawajaingiza pesa kwa sababu ya upumbavu wa serikali. Serikali haramu. Yaani ndo kwanza we have started, oh. It's a new beginning. Wewe ni mtu gani ambao hutaki kuchukiwa? Sisi hatukupendi. Tuko wazi. Samia, sisi hatukupendi. Na hii imejidhihirisha kwamba wananchi hawakutaki, lakini unalazimisha. Na hata ambao unawalazimisha kuja ku-comment huku ni kwa sababu umewapa viposho, hayajielewi mabumunda haya. Sio, unanielewa? Yaani itoshe kusema kwamba ukubali kwamba haupendwi na wananchi. That's it. Wewe ni kiumbe wa namna gani hutaki kukubali kwamba upendwi? Yaani ndo tumeanza upya. Na hasira Mungu ambaye ameweka juu ya wananchi, mtakuja kuniambia tena, inakuja tena. Si mnanisikia? Inajichochea, inajichochea. Inajichochea. Serikali inaogopa wananchi, Uniki. Serikali inaogopa wananchi. Serikali inaogopa wananchi. Ninaomba mtu yoyote ambaye uko hapa unanisikiliza, usije ondoa neno kusema kwamba tumeshindwa. Hatujashindwa. Haiwezekani mtu ambaye umeshindwa uogopwe. Hakuna logic hapo. Mtu anayeogopwa ni mtu anayetisha. Kwa hiyo nguvu ya wananchi inatisha, tunatisha, na ndicho kitu tumekionyesha. Ni kwamba hatuna bunduki, lakini nguvu yetu na sauti yetu ina nguvu kuliko serikali. Tunahitaji serikali ambayo hatutaiogopa, tutaiheshimu. Tunahitaji serikali ambayo hatutaiogopa, tutaiheshimu, na yenyewe itatuheshimu sisi kama wananchi ambao tumewachagua. Lakini serikali ambayo tuko nayo hatujaichagua, imejiweka madarakani, imeua ndugu zetu, afu na bado inajitapa kwamba imeua. Samia, wewe ni king'ang'anizi, utatoka. Atakutoa Mungu mwenyewe kwa sauti zetu tunazozipaza. Ah, mama utatoka. Tatoka. Wewe sio kupe. Wewe mdogo sana kwa Mungu. Wewe ambaye unaenda unaingia msalani kama sisi, wewe ni mdogo sana kwa Mungu nakwambia. Huwezi kutesa maelfu ya Watanzania afu tukakutazama. Tutaendelea kupaza sauti. Hatuna bunduki, lakini midomo yetu itakutoa. Kwa sababu midomo yetu ni silaha tu. Silaha tosha. Mwingine karibu nani? Nani? Chami karibu.
Asante kaka Nurvazi.
Ninaomba mshare live afu mtume kopa kopa kwa sababu hii nani account yangu imeingia kwenye list ya watu ambao Wanabaniwa sana.
Unasikika?
Sema wameshindwa tu kunibani nani permanent. Wananibani tu temporary. Hapo tu ndo wameweza. Kwa hiyo ukituma kopa kopa, ukituma na nani hizo hizo rozi rozi, TikTok robot wana recognize kwamba tuna live yetu inapendwa. Umeelewa? Na ni kweli inapendwa. Sema ni kwa sababu ya wanatumia mambo mengi sana ambayo wanatumia njia za panya kwa ajili ya kutuweza kutuwekea vigingi. But tunamwamini Kristo, tunamwamini Mungu. Inshallah mambo yatakuwa sawa. Twende zetu chami.
Okay, jamani, tuko hapa 2200. Nasikika jamani?
Ndio.
Okay, jamani, bado hatujashindwa. Tena tumeonyesha ukubwa zaidi kwa sababu mpaka sasa hivi nadhani wao wenyewe wanaelewa sisi ni nani. Kwa hiyo hakuna kukata tamaa, hakuna kurudi nyuma. Mapambano yanaendelea. Kesho tena hatujakata tamaa, hakuna kurudi nyuma jamani. Hakuna kukata tamaa, hakuna kurudi nyuma. Nataka kuongea na watu ambao mnatoa location. Msitoe location jamani. Tushaelewa tunakutana wapi, tukutane ambapo tumeambizana. Msitoe location. Twendeni sawa, kesho tena tunaliamsha, amsha, amsha. Leo wameweka lockdown, lakini kesho tunaendelea tena. Hakuna kurudi nyuma. Mpaka huyu kimama atoke. Hatumuhitaji, kwanza hatumjui na hatumtaki kabisa kwa sababu hatumfahamu. Kwa nini aendelee kujiweka hapo alipo? Mwache aendelee kubebana nao polisi wake na hao watu wake, lakini sisi hatumtambui na hatumjui. This time tunahitaji nchi yetu. Tunataka nchi yetu. Yeye akae tu huko akijiuliza kwamba sisi tunafanya nini, lakini tunakuja tena. Yaani Disemba ni ya kwetu yote mpaka atoke. Hakuna kurudi nyuma jamani. Asanteni.
Jamani, jamani, hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Whether you like it or not. Lakini iko hivyo. Iko hivyo. Bado ninakukumbusha. Watu wengi wameniandikia message, wanatuma wanatuma message WhatsApp, wanatuma emoji za kulia. Mimi nikawa natabasamu. Yaani unalia kwa sababu gani? Watanzania mnalia kwa sababu gani? Kwa sababu ya leo kwamba eti hamjaona eti kwamba polisi leo tumezindua maandamano rasmi. Tulisema maandamano ni endelevu, tuwe tunakumbuka hicho kitu. Very important to note, to remember kwamba ni maandamano endelevu. Na kitu ambacho tunakipigania, tunapigania haki ya Watanzania. Narudia tena, tunapigania haki ya Mtanzania ya kuweza kuzungumza. Hakuna kingine. Hakuna kingine. Narudia tena hii statement kwa watu ambao wako nje diaspora, ambao wameandika vibango vyao kwamba kataa maandamano. Ile sio kwamba kuonyesha ni huruma kwa wananchi, ila inaonyesha ni uzoba na ni upumbavu. Watu ambao mko nje ya nchi, Marekani sijui Ulaya sijui wapi, ambao mmeweka mpaka vibango mnasema kataa maandamano, kwamba muonekane kwamba mna hekima. Mnasikia? Yaani nyie ni wapumbavu kama ilivyo CCM. Kwa sababu narudia tena, nyinyi ambao mko nje mliondoka Tanzania kwa sababu mnaenda kutafuta opportunity. Mliondoka kwenye nchi ambayo ina maziwa na asali, kwenye nchi ambayo tuna uwezo wa kuwa matajiri kwa rasilimali ambayo tuko nazo, lakini mliondoka kwa sababu mligundua kwamba hakuna opportunity nyumbani, ndio maana mkaondoka. Umeelewa? Mliondoka. Nyinyi ndio watu ambao mlipaswa mzungumzie watu wa hali ya chini ya Tanzania, kwa sababu nyinyi mliwa escape mkaenda kutafuta nje maisha. Mmenisikia? Lakini huku ambako mliko nyie, wenzetu wana opportunity nyingi za kufanya kazi. Narudia tena, muuguzi ambaye anafanya kazi Ulaya au Marekani ni tofauti na muuguzi ambaye anafanya kazi Tanzania, ambaye nyumbani kwao kuna madini ya kila aina. Sio, unanisikia? Muuguzi anayefanya kazi Tanzania ni tofauti na muuguzi ambaye anafanya kazi Ulaya. Tunapowaambia kwamba tunapigania haki, na nyinyi natakiwa muwe ni kipaumbele cha kwanza cha kuwazungumzia ndugu zenu wa Tanzania ambao tuko nyumbani huku, ni kwa sababu nyie mmepata exposure. Watanzania wengi hatujapata exposure, na ndio maana tunaona kila kitu ni sawa. Umeelewa?
Sasa ukimkuta mtu ambaye yuko nje ambaye anasema kataa maandamano, huyo mtu ni mselfish, ni mbinafsi na ni mchoyo na ni mpumbavu. Ilipaswa kusema kwamba jamani wa Tanzania, kuna hichi na hichi. Unajua sisi huku tulipo hawana hichi, hawana madini, lakini wana uwezo wa kutengeneza ajira, wana uwezo wa kuishi vizuri. Nesi walioko Ulaya wanalipwa hela nzuri. Hata mwanafunzi tu ambaye anasoma Ulaya, mwanafunzi tu wa kawaida, mwanafunzi ambaye hajaanza kazi professional, hela ambayo anapewa kwa ajili ya matumizi ya kawaida ni mshahara ambao anaweza kumlipa mtu wa Tanzania. Umeelewa? Ni mshahara ambao anaweza kumlipa nesi wa Tanzania. Lakini hichi kitu watu hawakizungumzi. Tunapozungumza kwamba Tanzania tunaweza kutengeneza ajira, of course hatuwezi Tanzania ikamfanya kila mtu tajiri. Hakuna dunia imeweza kufanya, hakuna nchi yoyote, hakuna mtu ameweza kumfanya kila mwananchi kuwa tajiri, never. Lakini serikali inaweza kubalance maisha kwa sababu tunalipa kodi. Si unanielewa? Serikali inaweza kubalance maisha kwa sababu mtu wa hali ya chini akaishi vizuri pia na akalipa kodi, akaenjoy kodi yake. Si unanielewa? Sasa unakutana na mtu ambaye yuko Ulaya anasema kwamba eti kataa maandamano.
Kanuru, sorry na kukatisha.
Kataa maandamano kwa sababu gani kama sio uchizi huo? Kwa hiyo wakati tunazungumza tunapambana hapa, tunapambana kwa habari ya mtu mnyonge ambaye alikuwa na uwezo wa kula hata milo mitatu, ambaye alikuwa na uwezo sio kustruggle na nani. Of course hawezi kuwa tajiri, lakini at least uafadhali wa kuishi uwepo. Sio, unanielewa? Kwa sababu wenyewe ambao wako nje wanatuma mpunga kwa familia zao, hawana cha kupoteza. Saudi Arabia unasemaje?
Mtu ananishusha, I don't know why.
Msimshushe huyo ndugu tafadhali. Tumeshinda. Tumeshinda. Nimeona mamluki wa CCM nani twa viongozi wa CCM, kuna baadhi wamekuja kwenye nani yangu wana comment. Alafu walivyo matutusa wananiandikia mpaka DM. Yaani mtu ana uongozi mkubwa kwenye chama, alafu anakuandikia message kama anakukebei. Ni taira ambaye ameshindwa hata kufikiria. Yaani CCM mnatengeneza vilaza sijapata kuona duniani. CCM mnatengeneza vilaza wa hali ya juu. CCM baada mtengeneze manguli wa siasa, mnatengeneza vilaza wa hali ya juu. Na ndio maana hata leo hii hakuna CCM yoyote ambaye anaweza hata kuzungumza habari za haki. Wote mmeshajazwa upumbavu sasa hivi mnaangalia matumbo yenu. So sad kwa nchi yetu. Hakuna mtu ambaye anaweza kuzungumzia haki. Hebu angalia maelfu ya watu wako hapa. Mnaangalia watu ni wengi sana. Wewe niambia watu wote eti hawapendi haki. Wewe niambia watu wote ambao wanatusikiliza hapa eti hawapendi haki. Wote hawa ni victim. Logic. Wote ambao mnanisikiliza hapa ni victim. Kama unadhani rahisi, fungua live upate watu 1000 wakusikilize. Lakini kwa kuwa tunatetea haki, watu ambao wako hapa wote, nikwambie, nikuhakikishia 100% wote wanapenda haki. Wote ni victim na Samia amegusa. Sio, unanielewa? Tunachokizungumza hapa ni kwa ajili ya nchi yetu. Mimi hata kama nitaenda nchi yoyote, kuishi nchi yoyote, but nikwambie tu ukweli, ni kwa sababu ya kutafuta maisha. Lakini mahali ambapo kwenye comfort zone yangu ni nyumbani kwetu Tanzania. Sio, unanisikia? Sio wote ambao wako Ulaya kwamba eti wana akili kama wana akili za kipuuzi kwamba eti kwa kuwa niko Ulaya basi nimefika. No, sio wote wako hivyo. Home is home, brother. Nyumbani ni patamu. Afrika ni pazuri, ila tuna viongozi mbulula wabaya sana. Umeelewa? Eti tukija tutakushika. Siji. Nisikilizeni, tunapambana hata tukiwa mbali kwa sababu nchi yetu iko sehemu mbaya. Wanakuja na agenda ya kusema kwamba eti tunanunuliwa kwa sababu wanajua nini wanakipata. Nisikilizeni Watanzania, msio wajinga. Hawa wanakuja kwa agenda kusema kwamba walioko nje wananunuliwa kwa sababu ya agenda ambazo wako nazo. Wanatuibia, wanatupiga. Sasa kwa sababu Watanzania wengi hatuna exposure, basi wanachukulia hapo hapo. Yo, hata nitaenda nchi gani, na kamwe sitaka nije niombe passport ya nchi yoyote. As long Ninaruhusiwa kufanya kazi, nita renew, nita renew, nita renew. Why? Kwa sababu I have plan kuishi nyumbani kwetu. Nothing like home, brother. Nakwambia, naongei kwa uchungu. Nyumbani Tanzania ni patamu, lakini tunaibiwa. Nyinyi hichi kitu hamkioni. Wote ambao mnasema kwamba eti sijui tunasababisha watu wanakufa, kwa sababu hamjui kitu ambacho mnakiongea. Nimesema hivi, kwa nini watafsiri maandamano ni vurugu wakati katiba inazungumza habari ya kukutana kwa amani, na barua ambazo tumeziandika sisi ni maandamano ya amani? Unanielewa? Hakuna mtu ambaye hajui kwamba tumeandika barua za maandamano ya amani. Lakini swali lingine, polisi kikatiba wako kwa ajili ya kulinda chochote kitakachotokea ili waweze kwenda against nacho. Ndio kazi ya polisi na sio mambo ya ugomvi. Sio, unanielewa? Duniani kokote maandamano ndio sauti ya mwisho ya kufikisha malalamiko kwa viongozi tawala. Ndio sauti ya mwisho. So sad kwa Tanzania. Tunaishi kama misukule world, tunaishi kama misukule ambao hatuwezi hata kuongea chochote. Sio Waislamu, sio Wakristo, wote wamenyamazishwa. Okay, hata ambao tuko mbali tuache kuongea kwa sababu ya nchi yetu. Eh? Hata ambao wako nje unashindwa kuzungumza kwa sababu ya nchi yetu. Tanzania tuna kila kitu wa Tanzania. Brothers and sisters, nisikilizeni, tuna kila kitu. Hatuna sababu ya kuwa maskini. Polisi hao ambao wanakimbia kimbia huku, wanatumia kodi zetu vibaya, na magari, wanaenda dridi, hizo ni kodi zetu. Tunawatetea hata hao pia. Mngejua kitu ambacho polisi wanatuambia sisi ambao tunazungumza au wanajeshi, mngeelewa kitu ambacho tunakizungumza, mngetuelewa. Tunaposema tunatafuta haki ni kwa sababu Tanzania hakuna maskini. Tanzania hakuna maskini, hakuna maskini. Watanzania, Tanzania hakuna maskini. Wametuita maskini ili watuibie. Wametuita waoga ili watuonee. Na ndio maana wanateka watu. Sasa wametumia udhaifu wetu kwamba hatuna bunduki. Basi ndio wanatumia hicho kwa sababu tutaogopa. Tukiendelea kunyamaza, mnadhani tutafika wapi? Tuendelee kutoka. Nisikilizeni, tuendelee kutoka mpaka king'ang'anizi atoke. Kupe akishikiliaga uga anatolewa hata na msumari. Sio, unanisikia? Angalia hili tutusa, eti hakuna nchi ambayo inakosa umaskini. Mimi nimesema kuna nchi ambayo sikiliza kwa makini, acha kukurupuka. Tanzania sio nchi masikini. Tanzania sisi sio nchi masikini hata siku moja. Sisi sio maskini. So, wapendwa ndugu zangu, tumeshinda kwa 90%. Tuache hizo 10 kwanza. Yaani mpaka unakuja kukomenti hapa ni kwamba nakupiga nondo wewe UVCCM. Na nitawaonyesha message za wenzenu hao ambao wamenitumia. Wamechelewa sana kuzifuta hizo message. Alafu ni watu wakubwa tu, viongozi wakubwa tu. Wamechelewa sana, wanakurupukaga, hawajui kwamba teknolojia iko vizuri. Yaani kiongozi ambao unategemewa tena unachaguliwa na rais, unaandika upumbavu. Alafu unafurahi, unashindwa kureason tu. Nchi sio ya baba yenu wala sio ya mama yenu. Nchi ni ya Watanzania, ikiwemo nyie pia. Haiwezi kwamba eti nyie mkizungumza kitu fulani eti ndio hiyo final say. Never. Never. Sherehe za uhuru eti tunawekwa lockdown. Kwani tuko wapi hapa? Tuko nani? Tuko Darfur. Tuko nchi za kivita. Mnatuweka lockdown? Watanzania na wasii katika Mungu ambaye tunamwamini.
Msinyamaze kimya. Msinyamaze kimya. Nimesema hivi, mpaka uko hapa. Mpaka uko hapa ni kwa sababu wewe ni victim. Achaneni nao mafala ambao wanakuja wana comment, achaneni nao. Ila jua kabisa kwamba unataka nini. Mimi sina chama chochote. Sio, unanielewa? Na wala siko kwenye grupu lolote la chama chochote. Mimi sina chama chochote. Mimi naamini katika haki. Sina chama chochote, naamini katika haki. Na sina maslahi yoyote ambayo ninayapata. Kwa hiyo nimekuja kuwatia moyo wale ambao sana sana mnaniandikia message mnalia, msilie. Tumeshinda. Tumeshinda kwa 90%, kwa sababu kama tumeweza kufanya serikali itoke iwe busy na kuanza kulinda na kuanza kutishia watu, hiyo ni namba moja. Watu leo kwa sherehe za uhuru inatakiwa watu watoke wafanye kazi zao kawaida, lakini watu leo wameambiwa wakae ndani. Hizo sio sherehe za uhuru. Umeelewa? Hizo sio sherehe za uhuru. Kwa hiyo nawaambia tumeshinda kwa sababu cha kwanza tumesimamisha serikali kufanya chochote zaidi ya kuzunguka zunguka kama wenda wazimu. Hao ni mandondocha, wala usijali nani Isa. Ni mandondocha, achane nao. So yeah, nani ambaye anataka kuchangia hapa? Kama kuna mtu Instagram anataka kuchangia, panda juu. Sema nime.